Wanasiasa kupunguza joto la kisiasa nchini, wakisema hali hii itaathiri uchumi ambao tayari unayumba kutokana na janga la korona. Walikuwa wakizungumza katika kongamano la chama cha ushirika cha Bandari huko Mombasa.
Siasa na vurumai zinazoendelea kushuhudiwa nchini imeonekana kupandisha joto la kisiasa nchini. Kulingana na wakuu wa vyama vya ushirika, hali hii itaathiri pakubwa kukua kwa uchumi, hasa taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu mwaka ujao.
Going to work well for us because as you know, where there is a lot of politics and especially where there is negative politics, it does not do well for the business people. And Kenya has just come from this global pandemic where everybody has suffered. I think we still have a year. The politicians need to tone down so that people can get fast back to business and see how we can revive the business, because even without food and politicking, then the Kenyan business cannot pick.
And even if the changes, if it is done in the best way, peacefully, might not affect. But the behavior of individual politicians can be worrying if they will do things that will interfere.
Wakizungumza wakati wa kongamano la chama cha ushirika cha Bandari, wadau hawa wamesononeka kuwa mwaka 2020 ulikuwa na changamoto hasa katika ulipaji wa mikopo.
Pia tukapata watu wamefutwa sana, ambayo kutoka kwa hoteliers, walimu, tukaweza wangeweza kulipa loan, ambaye this was the biggest challenge, ikabidi tufanye restructuring.
Too much, but we expect recovery even though the economy is performing poorly, but we don't have a crystal ball, clear crystal ball to foretell the future. It's quite uncertain. So we do hope that the pandemic will not ravage the economy and also to bring health crisis as much as economic crisis.
Hata hivyo, baada ya serikali kulegeza masharti ya kudhibiti korona, wengi wanalenga kuboresha vitega uchumi vyao, hasa pwani ya Kenya ambamo utalii bado haujashika kasi ilivyotarajiwa. Vilevile wametaja migogoro ya ardhi kama kizingiti kikuu cha kukua kwa uchumi wa pwani, wakimtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati ili kuhakikisha kuwa wanaowekeza katika ardhi na ujenzi wa nyumba wamepata haki ya haraka ili kuhakikisha kuwa utekelezaji wa malengo ya ujenzi wa nyumba 500,000 nchini umetekelezwa.
Actually, we are appealing even to the president of this country, because this is part of his agenda, and we have volunteered to use this land for the affordable housing as Bandari Sacco, because we have many members who also deserve these houses. So we did intervention from the state and the head of state so that we are able to get our land and start developing this thing first.
Licha ya changamoto hizi, wadau katika sekta hii wana matumaini kuwa mambo yatabadilika mwaka huu endapo chanjo itafika humu nchini na masharti ya kudhibiti korona kuondolewa ili sekta kama vile utalii ianze kunawiri tena baada ya kulemazwa na janga la COVID-19. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.